Zangu waandishi wa habari, habari za usiku huu, tumwaiteni tena hapa ofisi za Chadema Jimbo la Kibamba. Ninayezungumza ninaitwa Ernest Mgawe, mwenyekiti wa Jimbo la Kibamba, na kama ambavyo tumeendelea kupeana taarifa mbalimbali toka tumeanza daftari la uandikishaji na tumemaliza, lakini pia tulipoanza mchakato wa kuchukua fomu pamoja na urudishaji. Sasa leo jioni hii tumeona tuweze kutoa taarifa kuwahabarisha wana Kibamba na wana Ubungo yaliyojiri baada ya kurudisha fomu. Tunashukuru kwamba Jimbo la Kibamba mitaa yote 44 tuliweka wagombea ambao walikuwa 264, na katika wagombea 264 tuliporudisha fomu zetu za wagombea, wagombea takribani 90 walirudishwa kwa maana kupitia mitaa mbalimbali kati ya mitaa 44. Na baada ya kuenguliwa tulikata rufaa, na kama tunavyojua kwamba mwenyekiti wa kamati ya rufaa ni katibu tawala wa wilaya ndugu yetu Mkwawa, na kilichotokea ni kwamba baada ya kukata rufaa tukaenguliwa tena kwa mara nyingine, pamoja na kutoa hoja za msingi, kwa sababu kuenguliwa kwetu kulikuwa katika eneo kuu lilikuwa ni moja, hasa kuhusiana na swala la ujasiriamali. Na sisi tulijibu barua zetu tukaambatanisha na viambatanisho vyote vinavyoelezea habari ya ujasiriamali pamoja na kopi ya vitambulisho vyao ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya TAMISEMI mwaka 2018 mpaka 2019 ilitoa vitambulisho. Na siku ambayo tulikwenda kuchukua majibu yetu ya rufaa, kulitokea na vurugu kubwa sana katika ofisi ya mkuu wa wilaya Ubungo, na hii muliona kwenye vyombo vya habari. Lakini tukarejea kwenye matamko ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tukarejea pia kwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi waliposema kwamba walioenguliwa waweze kurejeshwa. Lakini ukiacha hilo, hata mwanasheria wa TAMISEMI akiwa kwenye kipindi cha asubuhi breakfast Clouds FM aliulizwa habari ya kuenguliwa kwa wagombea wa Chadema juu ya habari ya ujasiriamali, na akasema kwamba wote walioenguliwa kwa ajili ya ujasiriamali watarejeshwa. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya jana, siku ya Jumamosi, kuanzia asubuhi, sisi Chadema Jimbo la Kibamba katika wagombea 264 ambao tulikuwa tumekata rufaa, basi katika mitaa yote 44 wagombea wote tulirudishwa na tulipata rufaa zetu za kukubaliwa.
Kwa hoja ambazo tuliziweka, hoja za msingi, isipokuwa tu kuna baadhi ya mitaa ambako baadhi ya wajumbe walikosa uteuzi kwa sababu ambazo tutazielezea baadaye. Kwa hiyo katika wagombea 264, wagombea ambao wamerejeshwa ni wagombea 232. Kwa hiyo wako wale wagombea 90 ambao mwanzoni walipitishwa na wako wagombea ambao wamekata rufaa zao na wamerejeshwa. Kwa hiyo jimbo la Kibamba katika wagombea 264 ni wagombea 32 wa nafasi za ujumbe wa kamati ya mtaa ambao bado hawajarejeshwa. Ndio maana tokea asubuhi tulikuwa tunadai haki yetu, na jana kilichosababisha tusipate hizi majibu ya rufaa ya watu wengine ni kwa sababu wino wa printer uliisha majira ya saa 12 ya jioni siku ya jana, na mwenyekiti wa kamati ya rufaa na timu yake wakatuomba tuende leo asubuhi saa 3, na tulifika saa 3 ya asubuhi. Tumeweka kambi mpaka usiku huu, lakini mwenyekiti wa rufaa hajapokea simu wala wasaidizi wake. Kwa tokea saa 3 tumekaa na askari polisi OCD na timu yake mpaka majira ya usiku huu ambapo tumeamua kuondoka na kusema kwamba jimbo la Kibamba wagombea ambao wamerudishwa ni wagombea 232, walioachwa ni wagombea 32 ambao tunategemea kesho Jumatatu tutadamkia tena kwa mkuu wa wilaya, kwa maana kwenye ofisi za mwenyekiti wa rufaa, tudai wagombea wetu hawa 32 ili tuweze kukamilisha idadi ya wagombea 264. Ukienda jimbo la Ubungo, jimbo la Ubungo ambalo lina kata 8 mitaa 46, jimbo la Ubungo wamerejeshwa wagombea 40 tu katika wagombea ambao walipaswa kurejeshwa 228 ambao waliweza kukata rufaa. Ubungo, majirani zetu, baadhi ya mitaa au baadhi ya kata hawakukata rufaa. Ndio sababu ya watu wengi kutorejeshwa, kwa sababu wengi hawakukata rufaa, ndio sababu ambayo tumepewa. Lakini katika wagombea hao jimbo la Ubungo ambalo lina mitaa 46, waliorejeshwa ni wagombea 40 peke yake. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna tofauti ya wagombea 201 kati ya 228 ambao walikata rufaa. Kwa hiyo ndugu zangu wakazi wa jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo, tumeona tuweze kutoa takwimu hizo muone jinsi gani ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi na tokea mwanzo tulipoanza kujiandikisha, niliongea na waandishi wa habari mara kwa mara, nikasema serikali ya CCM bado haina dhamira njema katika kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa ni uchaguzi wa haki, unakuwa ni uchaguzi wa uhuru. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sisi jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo, asubuhi ya kesho tutadamkia tena kwa mwenyekiti wa rufaa, tukiamini kwamba barua au Wagombea wetu ambao bado hawajateuliwa, kwa sababu tayari wako wengine ambao wameteuliwa, tunategemea kwamba watakwenda kuteuliwa na kupata haki yao. Kwa hiyo tunajiandaa na uchaguzi. Tunajiandaa na uchaguzi kuanzia tarehe 20 ambako kuna ufunguzi wa kampeni, na sisi tumeanza kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Tunategemea kesho wagombea waliobakia wataweza kuteuliwa, kwa sababu tunajua kwamba siku ya jana wino uliisha wa printer, na ni jambo la aibu sana. Ofisi kubwa ya mkuu wa wilaya, katibu tawala, kwa hoja kabisa ya kutuambia kwamba eti wino umeisha. Lakini tunaamini kwamba leo ni Jumapili, ofisi hawajafungua. Tunaamini kesho ni siku ya kazi, Jumatatu, waturudishie wagombea wetu 32 wa jimbo la Kibamba ambao ni wajumbe, wenye viti wote wameteuliwa, kwa ni wajumbe peke yao 32 pamoja na wagombea wa jimbo la Ubungo 201, kwa sababu wameteuliwa wagombea 40 tu. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, hiyo ndio taarifa ambayo tumeona tuweze kuitoa usiku huu baada ya kukaa muda mrefu sana kwenye ofisi za mwenyekiti wa rufaa wilaya ya Ubungo. Tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kuiombea Chadema, tujipange kwa ajili ya uchaguzi ndani ya jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo, ili wananchi wakachague viongozi watakaoweza kuwapenda wao, watakaoweza kutatua changamoto kwenye mitaa yetu ya jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo. Basi ndugu zangu, niwashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema. Asanteni sana waandishi wa habari na Tanzania kwa ujumla.